Kutunza amri 10 za Baba wetu. Hebu take it, mushike hiyo. Mtu yeyote ambaye unaenda kinyume na amri 10 za Baba wetu utakuwa umeasi ama utakuwa mmoja wa hawa waumini wa Jerusalem Seventh Day Church of God. Iwapo kuna wale ambao mnaenda kufanya usherati, wale ambao mnafanya uongo, na ujue kila amri toka amri ya kwanza mpaka amri ya pili, ya 10 lina nguvu mbele za Baba wetu. Na usichukue amri yeyote kwa mzaha, na ukidhani ya kwamba amri ambao ukivunja utasimamishwa ni ile amri ya saba tu. Vile vile ujue ya kwamba kila amri liko na nguvu mbele za Baba wetu, na usipotunza hiyo amri, hizo amri za Baba wetu, hautakuwa mmoja ya hawa kondoo ambao watarithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kale yon kakibut ng'atutik 10, agenge ng'atutiet, amatoker kityo ng'atutietab tisab. Ng'atutik tugul korototin ako tononiotin tupchosiekyok. Ko moche onai itondab kanisani. Iwapo unatembea ukivunja amri za Baba wetu, wacha nikutangazie ya kwamba hutahesabika kama moja ya hawa waumini wa Jerusalem Seventh Day Church of God. Na iwapo umeshafanya hiyo na umerudi kwa kanisa, ukuje ufuate utaratibu wa kanisa. Usikuje na kierere yako. Kamwoe sionito kora akine anan kilyonen inye. Yon kiriwe chito kotinyin ui ak inam ui kotaitwa ng'atutietab Kamuktaindet, yekaiwekyigei kanisani Jerusalem, ukiwa umerudi katika kanisa hili la Jerusalem, usiguse kila kitu ambalo ni takatifu mbele za Baba wetu, usikie yale unapangwa na umuogope Baba wetu. Haleluya. La mwisho, nafikiri tumefanya kazi kubwa tangu tulipoachana wakati ingine kwa mkutano mkuu, sijui ilikuwa upande wa Lalagin, na Baba wetu ametukalisha tukawa na kusanyiko kiasi hiki. Wakati ule hata hii kusanyiko saa hii, Pastor Mutonga ikienda katika ile kanisa la Lalagin, hawatapata na wengine hawatapata nafasi. Si mnaona? Hiyo ni maajabu Baba wetu ametutendea. Tunamshukuru. Haleluya. Sasa ile ombi ambalo wazee wa kanisa waliomba kule Lalagin, matunda ya ile maombi ndio hawa sasa. Namshukuru Baba wetu, ametenda maajabu. Namshukuru kabisa, namrudishia shukrani. Sio kwa uwezo wa mtu yeyote, bali ni kwa uwezo wake Elohim Baba wetu. Sasa sitachukua muda mrefu, nataka nimwalike